Zimba,
Naam.
naelekea unapapenda sana hapa.
Umejuaje?
Hili gogo hili.
Yes.
Na kwa jinsi hali nilipokaa hapa, nikizungusha macho yangu hivi, kwa hisia nauona mkorosho ule wa kipindi kile.
Ni kweli bado upo, hujakosea.
Yeah. Ai.
Msaba, napapenda hapa kwa sababu moja.
Ndio.
Siku ya kwanza kudiscuss maisha mimi na wewe tulikutana sehemu kama hii.
Napakumbuka kweli.
Hivyo ili kudumisha urafiki wetu na amani na upendo, napokuwa sehemu kama hii nakumbuka mbali sana.
Unajua kwenye haya maisha yananifanya nimkumbuke superstar mmoja mkubwa sana hapa Tanzania ambaye kwa sasa ni marehemu. Anaitwa Steven Charles Kanumba.
Nimeshawahi kuona filamu zake.
Ndio.
Nampenda sana yule jamaa.
Tena hasa ile ya Crazy Love. Alisema vichaa wengi wana afadhali isipokuwa tu kichaa wa mapenzi.
Unaposema jambo unakuwa unamaanisha kitu fulani. Mpaka kusema hivyo umemaanisha nini?
Zimba, mimi ni kichaa wa mapenzi. Zimba, wewe umekuwa ni mtu wa kuisaidia sana familia yangu. Umebeba majukumu makubwa sana ya maisha yangu na familia yangu, mke wangu na hata yule shemeji yangu Nyaso. Unajua mimi kama mwanaume kuna muda najisikia hali ya mimi kama mimi nibebe majukumu yangu, lakini kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo Zimba, najihisi chizi. Zimba, mimi ni chizi wa mapenzi kwa sababu nampenda sana mke wangu.
Msaba, wewe ni zaidi ya ndugu yangu, wewe ni zaidi ya rafiki yangu. Sipo tayari kuona unapungukiwa kitu chochote ingali mimi na uwezo. Viungo nilivyopewa mimi vinatosha kunisaidia, vinatosha kusaidia, na kila ninachokitoa mimi ni kile ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Msaba, wewe ndugu yangu, siwezi kukuacha.
Nalijua hilo. Nalijua hilo Zimba. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Ila katika hili naomba unisaidie kitu.
Wow, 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 wow. Msaba, nimekuleta katika eneo hili ili uwe huru. Nimekuleta katika eneo hili ukumbuke mengi tuliyoyafanya mimi na wewe. Unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Katika hili Zimba, naomba unisaidie kitu kimoja. Zimba,
Msaba,
zile dokumenti zipo?
za shamba na nyumba ninazo, ndio.
Ndio, ndio. Okay. Sasa kutokana na hali niliyokuwa nayo na ili kukutoa kidogo kwenye majukumu ambayo unayabeba kuhusu familia yangu kwa sasa, nakuomba sana ndugu yangu, Sana unisaidie kuuza lile shamba la marehemu baba yangu.
Msaba, wewe ni mtu mzima, unajua kitu gani unafanya, ila sipendi ujisikie vibaya kuhusu mimi. Sipendi ujisikie vibaya kuhusu yale ninayokusaidia. Sina kipingamizi, wewe ndio mwenye makali. Kwa nini unataka uuze shamba?
Zimba, kwa nini na kwa sababu gani nimesha kuelekeza Zimba? Mimi ni chizi wa mapenzi Zimba. Nampenda sana mke wangu. Nahitaji kusimamia majukumu yangu mimi. Najua matatizo hayawezi kuisha, lakini kidogo nitakuwa nimesonga katika kusongesha haya mapito yangu. Zimba,
Nakusikiliza.
Je, unaweza kunisaidia katika hilo?